So tunapiga story na watu wengi tu ambao wameweza kuhudhuria Dome Kikwetu Festival ambao imeweza kuandaliwa hapa Maono Space, former Jardin Lona, mji wa Malindi, kaunti ya Kilifi, na nipo na mwamba atakuwa anatuambia yeye ni nani na leo ameweza kuionaje hafla leo. Mambo vipi?
Mambo poa.
Wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Fredrick Odhiambo.
Unazungumziaje Dome Kikwetu, imekuwaje?
Dome Kikwetu Festival kwanza imekuwa kufana sana. Tunashukuru waandalizi walioiandaa. Imekuwa nzuri sana. Ndio.
Kuna kitu lazima umeweza kujifunza siku ya leo. Pengine ni kitu gani ambacho utakuwa unabeba unaenda nyumbani kama take away?
Okay, ni mambo mengi. Manake ya kwanza kama vijana hatukuwa na habari kwa kulikuwa na bili ya culture pale bungeni gatuzi la Kilifi, lakini sasa tumejua na sisi kama vijana tutakuwa tunaifuatilia kama vijana tunaopenda culture yetu pia tutakuwa tunaifuatilia tuone hatima ya bill ile itakapofikia, na mengi tu venye wazee wetu walikuwa wanafanya zamani, jinsi kesi zilipokuwa zinajadiliwa. Nimejifunza mengi personally na ningependa tu kurecommend sana the Dome Kikwetu Festival.
Pengine unapoenda nyumbani, najua umekuja ukiwa na mtazamo tofauti, maybe ulikuwa na mtazamo tofauti kuhusu mambo ya tamaduni, kuhusu mambo ya culture. Kwa njia moja au nyingine, pengine umeweza kubadilisha mtazamo wako kuhusiana na culture kama zamani, ama bado mtazamo uko vile vile?
Nimebadilisha mtazamo. Jinsi nilivyokuwa natazama culture hapo nyuma na vile nitaitazama sasa, kikweli imebadilika. Ndio.
Ushauri wako kwa yule kijana ambaye anakutazama leo, yule ambaye hakupata nafasi ya kuweza kufika Maono Space siku ya leo kwa Dome Kikwetu Cultural Festival?
Okay, ya kwanza kumekuwa na ile ignorance na vijana wetu hasa wa Kilifi, na ni jambo ambalo mimi kama Fredrick nimekuwa nikilipigania sana that vijana tuache ignorance. Kwa wale ambao hawajakuja kwa sababu hawakupata nafasi, maybe pengine walikuwa wameshikika, ningependa tu kuwahimiza ya kwamba next time ikiwa unaweza maybe kutenga wakati kufika katika hafla kama hizi ambazo zinahusu vijana, maanake hii unaona imeandaliwa na vijana, ni vijana waliokuja na wazo hili na limekuwa wazo ambalo limekuwa success. Kwa hivyo naweza himiza vijana, yule ambaye hajakuja, wakati mwingine unapokuwa na hafla kama hizi, hafla yoyote inayohusu vijana, manake sisi ndio vijana na tusipojitokeza hatutakuwa na vijana wengine. Kwa hivyo ni kuhimizana tu kama vijana tujitokeze kwa wingi, si kujitokeza tu bali kwa wingi, na pia tukija pale ama tukihudhuria hafla hizi tuje na ile readiness to learn. Tusikuje tu ile kusikiza ni nini kitakachokuwa discussed, ile tu tunakuja just for the sake of it, but tukuje tukiwa na mtazamo ya kuwa tutatoka pale na tutajifunza kitu. Ndio.
Shukran sana Bwana Fredrick.
Shukran pia.
Nakutakia kila laheri.
Shukran.
Bwana, huyo alikuwa Fredrick. Tutakuwa tunasubiri tuangalie nani mwingine atakuwa anapita pita angaizi na pia atakuwa anatuambia ama anatupatia changizo zake kuhusiana na Dome Kikwetu Festival siku ya leo.
Asante sana. Kwa majina ni Kaudo Mtetezi, ama ukitaka yenye kwa M-Pesa ni Victor Kaudo. Ni mtetezi wa haki za kibinadamu, vile vile speaker wa Kilifi Youth Assembly, na nimekuwa katika mpango mzima katika kuandaa Dome Kikwetu Cultural Festival kwa sababu tumeona it's high time vijana to embrace culture for a positive change, kwa sababu imefika ni wakati tuna mambo mengi yanafanyika, lakini culture yetu hatujai kuiembrace. So tumeona mambo mengi yanafanyika bila kuinvolve vijana na culture yao. So imefika ni wakati to embrace culture. Unajua vijana ndo tunaweza kumaliza ukabila. Ndio maana yake tumekuja pamoja kama vijana, kabila zetu tofauti tofauti tuzilete pamoja kwa sababu ya uwiano tu, na tufanye kazi na tulete maendeleo katika jamii. Naam.
Wito wako kwa vijana, kwa sababu wewe tumekuja pamoja mimi na wewe, lakini kuna wale ambao wanatazama, kuna yule ambaye anatazama labda hajaweza kupata nafasi ya kuja pamoja na sisi, wito wako ni gani?
Usingoje uletwe kwa meza, toka jasho jitafutie mwenyewe. So jitokeze ili tukaweze kufanya kazi pamoja. Unapokaa pale nyumbani, hata kama uko na talent ama uko na kitu chochote ambacho umesomea, lakini unapokaa nyumbani hautawahi kukuza ile talanta yako ama ile kisomo yenye umefanya. So jitokeze, fanya mambo yale ambayo community nataka tujiendeleze, manake hii dunia ya leo ina change kila tunapokucha na ni lazima tuende na ile change. So vijana tujitokeze na tuhesabike katika maendeleo ya kijamii. Asante.
Thank
Mimi naitwa Mustafa Abdi kutoka Migingo. Ya tumekuwa leo hii Dome Cultural Festival na ilikuwa nzuri sana.
Ni kitu gani kipi ambacho umeweza kujifunza siku ya leo pengine ambacho unatoka unaenda nacho nyumbani kama takeaway?
Kuna mengi ilikuwa hatujui na tumeyajua leo. Mambo na culture na tungependa hiyo kitu ikazwe na ikuwe nzuri kabisa. Naona iko nzuri sana kwa jamii. Yeah.
Wewe kama kijana, kama nitakuwa sijakosea, pengine ushauri wako kwa wale vijana ni gani kuhusiana na culture? Unajua vijana wengi hawataki masuala ya culture, wapo wanaangalia culture then wako like sisi tuko digital.
Yeah, unajua culture ni kitu ingine nzuri sana by the way. Mila ndio kitu ingine ambayo inakaza yani kwa jamii. Mwacha mila ni mtumwa unaambiwa. Kuacha mila yako utakuwa umepoteza kila kitu. Utakuwa umepoteza dini yako, kila kitu yako utakuwa umepoteza. Yeah, mila ni nzuri, culture na ifuatwe kabisa.